Ikiwa sasa ni kipindi cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania wa kumpata rais wa bunge na madiwani, msanii wa mziki wa hip hop toka Tanzania ambaye mara nyingi ameonekana kama mwanaharakati ama mkosoaji wa serikali kupitia tungo na mashairi kwenye nyimbo zake, Roma Mkatoliki aka Roma Zimbabwe, ameahidi kuachia balaa jingine litakalotikisa taifa. Je, ni balaa lipi hilo? Basi baki na mimi mwanzo mpaka mwisho ili nikupe undani wa stori hii. Call me Princess Kiuli na hii ni chaneli yako pendwa kabisa Mseto Media. Hakikisha umejiunga na wajanja wengine wote kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Hivi karibuni tuliona kundi la Rostam likiachia ngoma yao mpya walioipa jina la Abduli, ambapo ndani ya kundi hilo la Rostam ni muunganiko wa wasanii wawili, yani Roma Mkatoliki na Stamina. Wasanii hao wa hip hop nchini Tanzania waliachia ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Abdul, yenye maudhui ya kuikosoa serikali kwa upande wa Roma na kuitetea serikali kwa upande wa Stamina. Kwenye kuikosoa serikali tulimsikia Roma akianza kwa kumsalimia Mama Samia, kisha akaanza kumkosoa akisema, uliokota dodo chini ya mnazi, ila mama utaniwia radhi, halikutoshi hilo vazi.
Si jambo, shikamo mama, pole na kazi na ongera kwa kuipa hadhi. Bara na Kizimkazi iko wazi, uliokota dodo chini ya mnazi, la mama utaniwia radhi, alikutoshi hilo vazi.
Huko ndani Roma aliendelea ongelea mengi, ikiwa ni kuhusu bandari pia, kutekwa watu, machawa kusifia, nchi kukopa, serikali na kadhalika. Lakini kwa upande wa Stamina, yeye alianza kwa kutetea utawala baada ya kupewa simu na mama, yani Rais Samia. Ikumbukwe Stamina kwenye nyimbo hiyo alisimama kwa jina la Abduli, na huku tunajua Abduli ni mtoto wa mama. Stamina aliendelea kutetea mamlaka kwa kusema bandari haijauzwa na vingine vingi.
Kuhusu bandari usichokijua kisikupe tabu. Ufanisi uliofanyika ni mkubwa tena wa ajabu, haijauzwa. Ule ni urithi wa babu na babu. Tatizo mnajaji kava kabla kusoma kitabu.
Mabishano yaliendelea kati ya pande mbili, Roma akikosoa na huku mtu mzima Stamina akitetea, kitu ambacho kimefanya ngoma hiyo kuwa kali sana na kushika wengi. Walimaliza, Roma alisema no reform no election, huku Stamina akisema Oktoba tunatiki. Sasa kutokana na staili ya ngoma hii ambayo wengi wanadai lazima imefika kwa mamlaka na nchi na kuzigusa, kwani Roma ameongelea mambo mazito na ya ndani ndani bila uoga. Wapo watu ambao wameonyesha kutofurahishwa na upande wa Stamina, wengi wakimhoji Roma kwa nini alimweka Stamina na kwa nini Stamina akaonekana kusimama aliposimama. Baada ya sasa ya maswali hayo kuwa mengi, ndipo Roma alipotamka na alert, alama nyingine ya hatari, akitangaza rasmi kuwa ilibidi Stamina awepo kwa sababu huu ulikuwa mwendelezo wa nyimbo ya nyuma. Lakini kubwa zaidi, Roma akawaambia mashabiki wakae tayari, anakwenda kuachia remix ya ngoma hii ambayo atakuwa kasimama mwenyewe na kumtupilia mbali Stamina, ambayo Roma anasema remix hiyo itakuwa ni zaidi ya watu wanavyofikiria, hivyo watu wakae tayari.
Wimbo huu wa Abduli wa Rostam ni mwendelezo wa wimbo ambao tulifanya miaka 4 iliyopita mwaka 2021, unaitwa Ujambo Mwanangu. Ndio tunaendeleza hii project. Kwa there is no way Stamina asiwepo katika hii project. Ndio lilikuwa wazo tulokuja nalo kwamba hii ni Rostam, ngoja tuendeleze pale, hii hadithi tunaendeleza vipi? Ndipo wazo la wimbo wa Abduli lilipoanzia, na ndio sababu ya Stamina kuwepo. Comments za watu wakionyesha kutopenda uwepo wa Stamina katika hii project ya wimbo wetu mpya wa Rostam. Kiukweli nawaelewa sana fans wangu, fans wetu. Basi Stamina tupo kule, Stamina tupo kule.
Kauli ya Roma kuja na remix imepokelewa na wengi kama ni tahadhari nyingine kwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwani Roma mara zote ameonekana akiikosoa serikali hiyo, hivyo kwenye remix huenda akaikosoa zaidi. Na ukiangalia sasa hivi ni kipindi cha kampeni. Je, wewe una lipi la kusema juu ya ujio wa remix ya ngoma ya Abdul toka kwa Roma Mkatoliki, Roma Zimbabwe? Anapendeza zaidi akisimama upande gani? Kuendelea kukosoa au sasa hivi aende akaisifie nchi yake pendwa Tanzania? Drop your comment hapo chini na mimi nitasoma. My name is Princess Kiuli wa hapa Mseto Media. Endelea kuenjoy lakini pia kushare taarifa zetu na usisahau kusubscribe. Ciao.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.